Wanafunzi wanaotarajia kuondoka nchini Tanzania kwenda vyuo vikuu nje ya nchi kwa nchi za India na Ukraine kupitia wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link wameendelea kupata semina mbalimbali ili waweze kujitambua na kutimiza malengo ya masomo yao. Programu hii hutambulika kwa jina la University Sign Up Talk inayoratibiwa na Jel Holiday Tours kwa kushirikiana na Global Education Link. Akizungumza na Jel TV, msemaji wa kampuni ya Jel Holiday Tours Gerard Yakoba amesema lengo la programu ya University Sign Up Talk ni kuhakikisha wanapunguza changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi wanapojiunga vyuo vikuu ili kuweza kufikia malengo yao.
Kama wadau wakubwa wa elimu, Jel Holiday Tours tumegundua kwamba wanafunzi wengi wanapojiunga na vyuo vikuu hukutana na changamoto mbalimbali ambazo mara nyingi zinawasababisha wasifikie malengo yao. Kwa kugundua hilo, Jel Holiday Tours tumekuja na program kabambe kwa ajili ya kuwaandaa wanafunzi hawa wanapoingia vyuo vikuu. Programu hiyo inafahamika kwa jina University Sign Up Talk, yenye lengo la kupunguza matatizo na changamoto ambazo mwanafunzi anakutana nazo akifika vyuo vikuu. Siku ya leo tumekuwa na kundi kubwa la wanafunzi ambao tuko nao kwenye programu hii. Tumewatrain vitu mbalimbali ikiwemo jinsi gani wanaweza waka achieve goals zao, lakini jinsi gani wanaweza wakafaulu mitihani yao na kufikia malengo yao. Lakini pia tumewafundisha masuala ya kifedha. Tunajua kwamba wanafunzi wengi wanapofika vyuo vikuu wanakuwa wana uelewa mdogo sana au wanakuwa na maarifa machache sana juu ya masuala ya kifedha. Hivyo basi, Jel Holiday Tours tunamkutanisha mwanafunzi na trainers na wakufunzi ili waweze kumtengeneza na kumwandaa kwa sababu ya matumizi ya fedha. Tunajua matatizo mengi ya wazazi yanasababishwa na watoto wao. Tunaamini pia kwa kusolve matatizo ya watoto hawa tutakuwa tumemwokoa mzazi.
Yakoba amesema wanafunzi wengi wanaojiunga na vyuo huwa na maarifa hafifu katika masuala mbalimbali yakiwemo elimu ya fedha na bajeti, mahusiano, athari za matumizi ya madawa ya kulevya, elimu juu ya afya ya akili na maadili.
Kuna ongezeko kubwa sana la matumizi ya madawa ya kulevya kwa wanafunzi wa vyuoni. Tunajua idadi ya wanafunzi ambao wanaacha vyuo vikuu ni kubwa, inaongezeka siku hadi siku. Kwa mujibu wa ripoti ya TCU iliyotolewa mwaka 2018, idadi ya wanafunzi walioacha vyuo ilikuwa ni wanafunzi 2000, lakini kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa mwaka jana idadi imeongezeka mpaka wanafunzi 6000. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani namba inavyokuwa siku hadi siku, na wanafunzi hawa wanashindwa kumaliza masomo yao vyuo vikuu sio kwa sababu wanataka, lakini ni kukosa experience, kukosa knowledge ambayo ingewaongoza wao kufikia malengo yao. Hivyo basi, programu hizi ni endelevu, tutazifanya mara kwa mara na tunawaalika watu wote, wanafunzi wote, wazazi wote waje ili tuweze kuyatatua matatizo pamoja.
Wanafunzi hawa leo wamekamilisha programu za semina mbalimbali na michezo ya pamoja na wanatarajia kuondoka nchini Septemba 25 na 27 kuelekea vyuo vikuu katika nchi za India na Ukraine.